Kwa jina naitwa Boss Elvis. Nimemisi sana Mike.
Kama sio wewe,
Ngoja niende kwenye pointi moja kwa moja. Habari. Habari ndo mada ya leo eh. Ndo kichwa cha habari ya siku ya leo. Yaani habari ndo kichwa cha habari cha siku ya leo.
Nainua mikono,
Nasema tena habari ndo kichwa cha habari cha siku ya leo.
Bila wewe ningeteseka.
Unajua bana, ukweli ni kwamba usiwe ukiumizwa, usiwe ukijitesa, usiwe ukijisumbua na
Sio wewe,
napiga
habari sio kuhusu. Unajua kuna watu ambao wanakuwa na utaratibu fulani hivi eh? Kwamba wanataka kukwambia jambo fulani, lakini anakuambia bana, hebu sikiliza, kuna habari yako nataka nikwambie, lakini ngoja nitakwambia baadaye. Baadaye nafika, unamuuliza vipi, unataka kuniambia nini? Anakuambia kwamba unajua nini, muda bado hujafika, nitakwambia tena baadaye. Na huku bado kwanza, nikiwa natakiwa kukuambia, nataka ufanye jambo kama hili, kama lile, kama lile, kama lile kwanza.
mikono
Bila wewe ningeteseka dadi,
Inawezekana bana wakasema okay, ngoja nikufanyie hivyo. Ukafanya hivyo, alafu mwisho siku ili akuje kuambia habari ikabidi kwamba bana akuongezee pia na masharti juu.
zako Baba yangu
E bana, mimi nikikwambia habari yangu nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe vile, iwe vile. Sijui tunaelewana.
juu, yeah.
Ningeteseka dadi,
E bana, kabla bado hujarudisha ufahamu unaamua kubaliana naye. Unaamua kubaliana naye kwamba okay, sio mbaya. Hebu niambie.
Napiga magoti mbele zako Baba yangu,
Habari atakao kuja kuambia hapo mwisho siku utajikuta ni kwamba bana ndio hivyo, anakupatia kazi, anakupatia usumbufu.
ishara ya
Hivi kwamba japo hata ungerudisha ufahamu hata ukija kurudisha ufahamu baada ya hapo, inawezekana ukajiuliza hivi ya nini aliniambia habari?
yeah.
Hivi habari ilikuwa inanihusu mimi kweli?
Napiga magoti
Maanake mwisho siku unajikuta ni bora basi hata usingejua.
Baba yangu, nainua mikono
Ndio vile jinsi watu wanavyotesana hivyo kwenye habari.
juu, yeah.
Watu wanatesana namna hiyo kwenye mambo ya habari.
Umenitoa mbali,
Unalazimisha vitu visokuhusu. Unajua bana, kuna ukweli ni kwamba nataka tena nikwambie na kusisitizia kwamba habari sio kuhusu, usilazimishe kuhusu.
Napiga magoti,
Tena nasema hivi, habari ambayo bado haikuhusu usilazimishe kuhusu. Au katika tafsiri nyingine niseme kwamba
Dadi, umenitoa mbali,
habari ambayo hujajua usilazimishe kuijua. Manake mwisho siku mahabari mengine haya kulazimisha kujua uwaga yanakuwaga na madhara yake.
napiga zako Baba,
Hiyo hapo ilikuwa ni chai. Twende sasa kwenye point.
mikono ishara ya kusujudu,
Mahusiano.
Bila wewe ningeteseka dadi, umenitoa mbali,
Watu wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano wakiwa na mapenzi ya dhati, lakini mapenzi yao ya dhati
sio wewe
napiga magoti
waga yanakuja na jambo fulani.
Baba yangu, nainua mikono kwa ishara ya kusujudu, yeah.
Wivu. Wivu.
Bila wewe ningeteseka, umenitoa mbali,
Wivu ni tabia fulani nzuri na mbaya kwa wakati ule ule mmoja, ambayo imekuwa ikisaidia kujenga,
Mbele zako
lakini vile vile ambayo imekuwa ikisaidia kubomoa,
nainua mikono
au niseme imekuwa ikichangia kubomoa mahusiano.
yeah.
Teseka dadi, umenitoa mbali,
Watu wamekuwa kwenye hali ya sintofahamu kwa ajili ya wivu, na yote ni katika hali ya kushindwa kuicontrol wivu.
sio wewe
Goti mbele zako Baba,
Lakini kwa wale ambao wanaicontrol wivu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wako pamoja na kuendelea.
nainua mikono juu,
ningeteseka dadi,
Lakini wale ambao wivu zao wanashindwa kuzicontrol, hata miezi 6 bana ni mtihani sana kufikia.
kama sio wewe
napiga magoti
Mimi bana sitaki sana kwenda kwenye maelezo mengi mengi, lakini bado nikazie au nielekezee fikra zangu au mada yangu bado ielekee huko kwa ambako nimeanza mwanzo. Habari.
umenitoa mbali,
Habari
Kama sio wewe
Bana, habari ambayo ikuhusu usilazimishe kwamba ikuhusu.
Napiga magoti
Habari ambayo hujajua usilazimishe kuijua.
Baba yangu, inua
Katika mahusiano bana, unakutana na mwanamke au mwanaume ambaye ana tabia zake tofauti, amelelewa katika familia tofauti na ya kwako, au amelelewa katika mazingira tofauti na ile ambayo umezaliwa au umelelewa wewe,
dadi, sio wewe awe, mimi ningekuwa wapi?
na vile vile pia ameumbika na akili tofauti na ya kwako.
piga magoti nainua mikono,
Kwa katika hata kumuongoza vyovyote vile unavyoweza kumuongoza, au ni mwanamke wako au ni mwanaume wako,
Teseka dadi, umenitoa mbali.
huwezi ukamuongoze katika
Sio wewe awe,
misingi unayoitaka na bado kila kitu kikaenda vile jinsi unavyokitaka.
napiga magoti mbele zako,
Namaanisha nini?
nainua mikono kwa ishara ya kusujudu.
bila wewe ningeteseka.
Watu wengi kwenye mahusiano wamekuwa wakichitiana, wakisalitiana katika namna moja au nyingine. Mtu yupo kwenye mahusiano lakini bado yupo kwenye mahusiano mengine ya sirisiri ambaye anamficha mpenzi wake.
Mbele zako Baba yangu, nainua mikono kwa ishara ya kusujudu.
Wivu wako inakwambia kwamba ngoja nimfuatilie mpenzi wangu kwa kila kitu.
Bila wewe ningeteseka. Kama
Yule mpenzi wako naye pia anajitahidi iwezekanavyo kukuficha katika namna yote ile usiwezi kujua.
Napiga magoti mbele zako
Oh, bado uriziki. Simu yake kila siku unapekua wewe.
mikono kwa ishara
Anajitahidi yake yote kwa yule mpenzi anayemficha yule.
seka dadi,
Kila akiwasiliana naye, baada ya kuwasiliana naye, mwisho siku anafuta message, anafuta miss call, calls zote ambazo call history, anafuta vyote, anafuta
kama sio wewe
mbele zako Baba yangu,
hivi kwamba pale unaposhika simu bana usigundue chochote kile, iwe kwenye WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok,
kwa
ningeteseka, umenitoa.
Telegram, X siku hizi inaitwa, lakini before ilikuwa inaitwa Twitter
Kama sio wewe mimi ningekuwa wapi?
na kadha wa kadha.
napiga magoti Baba yangu, nainua mikono
Anafuta kila kitu, kama ni picha anafuta, ili mradi tu usiweze kufahamu, usiweze kugundua.
Bila wewe
Manake katika moyo wake anakusamini katika namna moja au nyingine.
kama sio wewe awe, mimi ningekuwa wapi?
Lakini haitoshi, baada ya kujikuta kwamba bana simu haikupatii majibu, hata ishara uzioni, lakini bado unalazimisha kutaka kufuatilia fuatilia, kupekua pekua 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 visivyopekuliwa.
mbele zako,
Ningeteseka dadi, umenitoa mbali.
Mwisho wa siku una find out kwamba mpenzi wako anakuchiti.
Awe, mimi ningekuwa wapi?
Hatimaye mnagombana, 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 mnagombana sana, mapenzi yanaingia dosari.
piga magoti Baba yangu, nainua mikono
Oh, mnakuja kuachana.
ya kusujudu. Yeah.
Bila wewe ningeteseka dadi, umenitoa.
Hivyo nakumbuka kichwa cha habari eh?
Kama sio wewe,
Habari isokuhusu usilazimishe kwamba ikuhusu. Habari usioijua usilazimishe uijue.
Piga magoti mbele zako
Hivi waliosemaga kwamba pilipili ambayo hujakula haiwezi kukuwasha walikuwa wanamaanisha nini?
kusujudu. Yeah.
Pilipili ambayo hujakula haiwezi kukuwasha walikuwa wanamaanisha nini jamani?
kama sio wewe
Walikuwa wanamaanisha kwamba
wapi?
Napiga magoti mbele zako Baba,
yule ambaye amekula pilipili ndio itamuwasha.
nainua mikono kwa ishara ya kusujudu.
Okay, fanya kwamba bana yule mpenzi wako amekuchiti lakini wewe hujui.
Seka dadi, umenitoa.
Mwaka wa kwanza wa pili haujui.
Awe, mimi
Mbona unaishi na amani tu?
Napiga
Hakuoneshi dalili zozote zile.
mbele zako,
Mada hii si kwa ajili ya kutaka kuwapatia, kuwaunga mkono, kuwapa support
inua mikono yeah.
au ambao wanachiti chiti. Maanake kuchiti sio jambo zuri kweli, lakini mada hii ni katika hali ya kutaka kukupatia wewe unanisikiliza, wewe ambao unachitiwa bila wewe kujua,
Oh, Baba yangu,
Mara wa kuendelea kubaki na furaha ndo mada kubwa ya siku ya leo.
ishara ya kusujudu.
Bila we ningeteseka dadi,
Namna gani unaweza ukaendelea kuwa na furaha huku mpenzi wako akiwa yupo kwenye mambo yake kijinga kijinga kule, lakini kwa sababu wewe hujui, usilazimishe kwamba ujue, mwisho siku kajiletea stress bure tu.
Nainua mikono
Hii ndo mada ya siku ya leo.
sujudu, yeah.
Bila we ningeteseka dadi, umenitoa mbali, kama sio wewe
Nasikia na mimi najua kwamba kuna wapinzani wengi sana ambao wananipinga.
Magoti
Wananipinga, wananipinga, wananipinga kweli,
Baba yangu, nainua mikono ishara ya kusujudu.
kwamba ninachokiongea mimi ni ujinga. E bana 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 bana.
dadi,
Miaka ambayo nimeishi hapa duniani imenifunza vitu vingi sana.
kama sio wewe,
Imenifanya kwamba niwe na experience. Imenifanya niwe na
Napiga magoti
utaalamu, uzoefu, ujuzi,
Baba yangu, nainua mikono kwa ishara ya kusujudu, yeah.
bila we ningeteseka
kwamba watu wengi wanaumizwa na vitu ambavyo walikuwa na uwezo wa kuvikwepa.
awe, mimi
Walikuwa na uwezo wa kuvikwepa, lakini wanaumizwa navyo kwa sababu tu hawataki kutulia.
Magoti Baba yangu,
Upo kwenye mahusiano yako na mpenzi wako, mnapendana,
mikono ya kusujudu.
bila we ningeteseka
anakupa furaha unayoitaka, lakini kwa chini chini na maujinga yake anayoyafanya.
mbali, awe, mimi
Endelea kutenda matendo mazuri, ipo siku itamfanya yule mjinga aendelee kufanya ujinga, aache ujinga wake,
Magoti Baba yangu,
ambaye ni mpenzi wako mjinga anayefanya ujinga bila wewe kujua.
yeah.
bila we ningeteseka.
Ipo siku ataacha ujinga wake yule. Manake mimi nakwambia kweli bana, matendo mazuri yani matendo mazuri umrekebishe yule ambaye ana matendo ya kijinga kijinga ya kijijijijiji. Hivi unakumbuka kwamba mada ya siku ya leo ni nini? Bana, naitwa Boss Elvis. Usisite bana kuachia comment. Usisite pia kusubscribe. Subscribe, subscribe. Red Pro Media, Red Pro Media. Hebu subscribe Red Pro Media bana. Nitatamani sana nikuone kwenye comment. Maoni yako yanasemaje? Maoni yako ni yapi? Kwenye simu nina mtu hapa, nataka nisikie maoni yake. Mambo vipi?
Acha kunisumbua, sema vyako tu, niko nasikia.
Kwenye mada ya siku ya leo una lipi ambalo unaweza ukagusie?
Kujiheshimu,
Mmesikia ndugu watazamaji na wasikilizaji mnaonisikiliza kwamba nijiheshimu. Hebu tena sema nifanyeje?
kujiheshimu.
Asante, asante. Asante sana. Kwa kama vile jinsi mmeweza kusikia ni kwamba nijiheshimu, na mimi kweli lazima nijiheshimu. Kwenye mic ni Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Wimbo unaitwa moyo wa kuabudu. Jina lao sijui wapendwa muziki, wapendwa muziki. Jina gani hii bana? Mlitoa wapi jina hii?
Dear God, it's me again. I have come to you with a heart of worship.
Baba, mimi nimekufanyia nini ndo nipende namna hii? Nimekufanyia nini ndo nipende namna hii? Baba, mimi nimekufanyia nini ndo nipende namna hii? Oh, nimekufanyia nini ndo nipende namna hii? Nimekuja na wimbo na moyo wako kuabudu Baba, wimbo na moyo wako kuabudu Baba, wimbo na moyo wako kuabudu Baba, wimbo na moyo wako kuabudu Baba. Bila we ningeteseka dadi, umenitoa mbali. Kama sio wewe yawe, mimi ningekuwa wapi?
Napiga magoti mbele zako Baba yangu, nainua mikono kwa ishara ya kusujudu.
Yale Baba umenifanyia, wacha nikuite Shama. Nimekuja nikupende leo, Jehova Shama. We ni Mungu wa mapendeleo, nishakujua. Unapenda vile unataka dadi.
Nimekuja na wimbo na moyo wako kuabudu Baba. Wimbo na moyo wako kuabudu Baba.
Nimekuletea
wimbo na moyo wako kuabudu Baba. Nimekuja na wimbo na moyo wako kuabudu Baba.
Nilikuwa nimepotea, wokovu kanipa.
Mpaka hapo sina cha kuongeza zaidi ya kwamba nikutakia siku njema. Ukitaka kufuatilia wimbo huo mzima mwanzo mwisho, andika kwenye YouTube Moyo wa Kuabudu. Wameimba wapendwa muziki. Ya ndio wameimba wimbo huo. Ina sound good. Ina sound good. Hebu fuatilia bana. Nimeona kwamba ni vijana, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Wana sauti nzuri sana. Nimependa sauti zao hawa wajinga hawa. Hawa wajinga nimependa sauti yao nzuri sana. Alafu inapendeza sana kwamba vijana wanapoimba nyimbo za kumsifu Mungu. Waga inatia moyo, inatia furaha. Inaleta burudani fulani ndani yake. Bana. Lakini vile vile pia bana, kuna vitu vinavyozidi kusikitisha ndani yake. Waimbaji siku hizi wa nyimbo za Injili bana wanaanza kufa kufa ovyo ovyo bana. Sitaki nifanye mada ya siku ya leo bana, lakini majuzi juzi hapa tumempoteza kijana ambaye alikuwa anaishi Iowa. Waga nyimbo zake wanazipenda sana. Sijapanga kuziplay siku ya leo. Na ndio kwa maana pia sijapanga kuzungumzia mada hiyo siku ya leo. Kwa kifupi niseme tu bana, kwa niaba ya familia nawapatia pole. Nawapeni pole jamani, nawapeni pole. Kifo bana kisikie kwa mwenzio. Ya kifo bana sikia kwa mwenzio. Isikutokee bana. Poleni sana.